Kama mimi kaka J kizazi jeuri kutoka IYCSigntv, na leo niko na vijana wawili nikizani watakuwa na mawili matatu ya kuzungumzia. Mimi sitaki kujua ni ipi. Sawa, eh? Labda tuwasikilize. Tutaanza na upande wa kushoto, baadaye tunamaliza na upande wa kulia. Labda pengine asiye kufahamu angehitaji kufahamu ni nani na huko hapa kwa niaba ya nini?
Mimi naitwa Etienne Fwanga, natokea Arizona na niko hapa kwa sababu ya kumleta mdogo wangu hapa, anakuja kula kuku.
Oh yeah.
Na tuliwaambia kwamba tutakuwa na mashabiki zetu bega kwa bega kuonesha kila tukio ambalo linaendelea.
Okay.
Na sasa hivi ndo tumetoka hivi, wakawa wametubananisha kitu kama vile hicho ya.
Okay. Labda mnasema sijui mnakuja kula kuku, sawa eh? Na katika kula kuku nikizani ni mazungumzo ya kuoa, si ndio?
Ndio.
Na katika mazungumzo ya kuoa nikiangalia kwa sasa hivi vijana wengi wanakuwa wanalalamika, eh? Sawa, sijui bei inakuwa ipo juu. Sasa nyewe mnakuja kuoa, je, mlikubaliana na kile ambacho wazee walipangilia ama labda tuseme nyewe mpo miongoni mwa wale vijana ambao wanalalamika?
Kwanza kabisa mimi tayari nimeshaoa na kama alihitaji mimi nije nani kwa sababu aliona mimi ni mtu ambaye nimeoa.
Okay.
Lakini pia kuna kuwa kuko na changamoto kubwa ya bei. Sasa unakuta hiyo bei inatuma vijana wasifanye nini? Wasioe, anakula kuku tu anakimbia anaenda, anakula kuku anakimbia anaenda. Sasa kwa upande wangu mimi naona kama vile wanakuwa wanaharibishia wale wengine ambao hawajaoa.
Okay.
Sawa. Sasa tungemsikia kwanza yeye mwenyewe cause nimejaribu kumshauri, msimamo naona ni ule ule. Sasa sijui kama atakuwa gairi au vipi cause ashakula kuku ya watu, mtoto wa watu kwao anafurahi, anafikiria amemkomoa baba mkwe.
Okay, mpira umehamia upande wa pili. Labda upande wa pili asiye kufahamu angehitaji kufahamu, na pia kuhusiana hilo ambalo blaza anazungumzia, sawa eh? Una lipi la kuzungumzia na wewe kwa hapo kwa zaidi tuseme?
Mi kwa majina naitwa 26 Dragon aka Volpa Portable Tapela Mapenzi. Ya, mi nilikuwa penda kugusia tu hiyo mada hiyo ya kuoana na kuolewa. Hawa wazee wanatakiwa wapunguze bei. Wasipopunguza kuku zitakuliwa sana na tutaoa. Ndio hivyo.
Sasa ukiachilia wanakuja kusema sijui kama wewe ndio unakuja kuoa ni leo. Leo ndio mnakuja kula kuku.
Ni mie. Yes.
Sawa eh? Je, wewe uko miongoni mwa wale vijana ambao wanalalamika ama labda tuseme wewe umekubaliana na kile ambacho wazee wanakiongelea kuhusiana na mali?
Ni umo umo, hatujakubaliana na wazee chochote, wapunguze mali tu. Yeah.
Kwa hiyo chako chako wapunguze mali.
Wapunguze mali, wasipopunguza basi kuku hivi inaenda bure.
Kama kiasi gani?
Ha?
Kama kiasi gani?
Waweke 15,000 ambao ameshazaa 5,000 10,000 basi tuondoke.
Mimi na swali kwake.
Okay.
Sasa kati yako wewe na babako mkwe ni yupi ambaye amepoteza leo?
Ambaye amepoteza, mimi ndo nimepoteza kwa sababu nilikata tiketi yangu kuja kula kuku ya $30 alafu tena narudia. Unaona hiyo dépense 500 hiyo juu ya $30. Kwa punguze bei.
Okay, kwa hiyo wewe una lipi la kuwaambia vijana ambao labda wanatarajia kwenda kula kuku na ambao labda pengine washatoa hiyo mahali? Je, kuna wale ambao washatoa wanaweza karudishiwa kiasi ama labda ndio hivyo tena imebana?
Na vijana waendelee kula makuku sana, wasipopunguza bei basi wale hizo kuku sana.
Bana
Waendelee kubana humo humo, yani wasitikise. Yeah.
Yeza, yeza, yeza ni Malu Tony tena, PhD the MVP Professor the Therapist. Hii ni iycsigntv bane, imebidi nirudi mzee wangu.
Okay.
Nimefuatilia interview yako iliyopita, umezungumza sana kuhusu makuku na vitu kama hivyo. Mimi sijaelewa mzee wangu.
Hujaelewa nini?
Wewe umekuja kuoa, si ndio?
Ndio. Yep.
Ndio brother alivyosema umekuja kuoa.
Aha.
And then unasema kwamba umefuata kula kuku na unarudi. Umekuja kuoa ama kula kuku, which is which?
Nilikuwa nakuja kuoa lakini kutokana na bei mali iko juu sana. Wasipopunguza basi kuku itaenda bure. Kwa sababu ni $30 tu. Yeah, ni $30. Ndio inapotea. Nilipoteza 500 ticket kutoka Arizona hadi huku. Ni mbali. Juu ya $30 na chakula kuku.
Kwa hiyo kivyo vyote kuku inaliwa.
Inaliwa. Sivagi suti lakini nilivaa suti.
Sasa okay. Nafikiri bado yuko kuja ila, ya? Alafu bado hujakula, si bado? Ni baadaye.
Kuku imeshaliwa.
Oh.
Sasa yeye baba mkwe ajifikirie mara pili kama atapunguza au vipi.
Akiweza kubana bei pale pale.
Yeah. Akibana sirudii. Akipunguza basi tutarudie.
Kwani ulikuwa umeomba ngapi mzee wangu?
Mie 25,000. Yeah.
Kapigwa bana 25 hapo ndo unachukua kitu.
25, nikamwambia hapana. Siwezi nikafanya hiyo biashara. Ni biashara hiyo. Ya, ni biashara.
Bana, wewe ndio umemsindikiza mzee wetu.
Ndio.
Wewe una nini la kusema kuhusu analoliongelea hapa?
Mimi naona ni utoto kwa sababu gani? Kwa sababu nikiangalia dola 500 nauli, alafu anakuja kula kuku ya $30. Sielewi, mimi sipati picha, sijui kama anatumia akili au ni nini. Mimi nawashauri vijana waache hivyo kwa sababu mwisho wa siku wanajaribia peke yao. Anatoa pesa nyingi kwa kukata tiketi, lakini anakia kula kuku ya $30. Mimi sielewi, mimi sijui kama ni inakuwa ni nini sasa vijana.
Umesikia mzee wangu? Mara ya mwisho hapa baba yako mko amefaidi mzee. Umekuja, umekula kuku lakini umepoteza 500. Una nini la kusema kuhusu hilo?
Hajafaidi chochote, mimi ndo nimefaidi kwa sababu nimekula kuku yake. Hivi unajua kuku ya baba, unajua kuku ya baba mkwe?
Umepoteza 500 pia mzee wangu.
Kuku ya baba mkwe inaandaliwa kwanza, inakaangwa.
Ikoje?
Sasa kula sasa yeye. Tunapita humo humo.
Kwa hiyo hichi kitu ni kitu ambacho kipo kabisa vijana wanafanya.
Ipo.
Kinafanyika sana na inakuwa inasikitisha sasa.
Alafu vijana wa Arizona ninyi ndio mna tabia sana ninyi.
Haisikitishi.
Hiyo ipo, yani anaenda anakula kuku. Sasa wale wa pale pale mtaani vile ndio waswa ni wengi sana. Yani wale asaenda kwa gari tu. Yani anafika pale anakula kuku anarudia. Akishakula kuku aumpati. Sasa kwa biashara ya vijana kila weekend kuku, kila weekend kuku. Yani wanapanga leo tutaenda sehemu fulani, kesho sehemu fulani, kesho yake sehemu fulani. Inakuwa iko hivyo. Na ndio kile ambacho kijana ana.
Alafu hii 25 nasikia mzee baba mkwe hafaidiki nayo chochote. Inapewa, inagawa wajomba mtu wa nane anabaki na 500 tu mfukoni. Sijui hiyo iko vipi.
Sijui hayo ni masuala yake, lakini anatakiwa apunguze tu. Yaani msimamo uko pale pale, wapunguze. Ya, usipopunguza basi
Bana, kwa hiyo ndio message kwa baba mkwe bana, upunguze. Kuku tumekula, tunasubiri upunguze afu turudi.
Oh, nimeelewa. Ina maana wewe uko unatetea haki.
niko natetea haki.
Haujali kupoteza dola 500.
Sio baba mkwe tu, hata wengine wazee wajifunze kupitia hili.
Aha, ina maana yani okay, hapo ndio nimeanza kupata picha sasa.
Ya, umeanza pata picha.
Ina maana kwamba huyu jamaa ni kama vile anaomba uhuru, ni kama anaomba uhuru kwa vijana, mali iweze kufanya nini? Kupunguzwa. Kwa hiyo yeye njia anaipitia sasa, anakula kuku lakini hatooa kwa sababu mali okay, hapo nimeanza kukupata sasa.
Lakini kuku amekula tayari. Na wewe umekula pia mzee wangu.
Tayari si tushakula, tumeshuka naye,
Maana unamweka tu ni yeye, umekula pia na wewe.
tumepita naye, itafanyaje tena?
Aisee. Bana, kondo hivyo bana, kuku tunakula, tunasubiri mali ipunguzwe. Ikipunguzwa unakuja unachukua, hauna shida wewe.
Ikipunguzwa nitaoa, lakini isipopunguzwa basi sitorudi tena.
Aisee.
Yeah.
Bana, kuku imeliwa. Kulikuwa na mimi Malu PhD the MVP Professor. Hii ni iycsigntv. Tulikuwa na vijana kutoka Arizona. Arizona kuna utata. Asante sana jamani.
Okay.
Haya. Watu wa Arizona.